Kwanza nashukuru, ni kweli kwa taarifa ambazo zilikuwa zinatoka juzi, kwa sababu baada ya mahakama kunikuta sina hatia, wakili wangu Jebra Kambole na Chance Luoga THRDC waliandika barua kuambatanisha na hukumu kupeleka chuoni kwamba mtu huyu sasa hivi hana hatia, kwa hiyo tunaomba arudishwe aendelee na masomo yake. Namshukuru Mungu, nimekuwa tukifuatilia na mawakili wangu mpaka kufikia siku ya tarehe 31 Desemba wakanipa taarifa kwamba njoo siku ya Jumaa, njoo siku ya tarehe 4 Januari utapata barua yako, ambayo barua ni hii hapa ambayo nimeipata. Mimi nakishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nashukuru uongozi mzima, makamu mkuu wa chuo namshukuru na uongozi wake mzima kwa kunirejesha chuoni. Ni uamuzi wa busara na uamuzi wa hekima, kwa sababu mimi nilikuwa nimebakiza semista moja kumaliza masomo yangu, kwa sababu semista ya kwanza mimi niliisoma na nashukuru Mungu, wakati nimepewa dhamana, kabla arisi yangu ya matokeo haijafungwa niliweza kushuhudia na nikaona matokeo yangu tayari ya semista ya kwanza yapo vizuri, hana tatizo na hana sapu, hamna supplementary, hamna carry over. Kwa hiyo nilikuwa tayari niko vizuri, yani inaniruhusu mimi kuendelea semista ya pili. Kwa hiyo semista ya pili, na barua hii ukisoma, ile sifa yangu ya mimi kuwa mwanafunzi inaanza tarehe 6 Januari ambayo ni Jumatatu. Kwa hiyo tarehe 6 Januari ndiyo naanza kuwa mwanafunzi rasmi kama ambavyo walivyoandika wenyewe hapa. Sasa mantiki hiyo ni nini? Mantiki hiyo kwamba tarehe 6 Januari haina maana kwamba tarehe 6 Januari ndio nitaanza kuingia darasani, haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba mimi nipate nafasi vizuri ya kuweza kufanya maandalizi ya kuendelea na semista yangu ya tatu ya mwisho ambayo ni semista ya pili ya mwaka wa tatu. Na semista ya pili ya mwaka wa tatu inaanza mwezi Machi, ambao ndo nitaungana na wanafunzi wenzangu wa mwaka wa tatu sasa hivi wa Political Science and Public Administration kuweza kumaliza shahada yangu. Sasa barua hii kwa nini nimeambiwa tarehe 6 Januari, tarehe 6 mwezi wa kwanza? Kwa sababu natakiwa nianze kushughulikia kufunguliwa matokeo yangu, natakiwa nianze kushughulikia bodi ya mikopo kwa sababu nilikuwa napata mkopo mwanzo, waweze kunifungulia mkopo, natakiwa kushughulikia changamoto yoyote hapa kabla sijaanza masomo mwezi Machi, na hauwezi kushughulikia yote haya kama hauna barua ya kuonesha kwamba wewe sasa hivi ni mwanafunzi. Siwezi mimi nikaanza kufuatilia matokeo yangu ARIS kufunguliwa kabla ARIS hawajafahamu kama mimi nimerudishwa chuo. Siwezi kufuatilia bodi ya mikopo wafungue mkopo wangu ambao utaanza mwezi wa tatu bila kujua kama mimi nimerejeshwa chuo. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba wamenirudishia sifa yangu mimi ya kuwa mwanafunzi. Baada ya hivyo sasa ndio inafuata hatua nyingine ili kuweza kufanya maandalizi ya kurudi chuo. Hicho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mbali na kushukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, napenda kushukuru sana mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC, ndugu Onesmo Ole Ngurumwa, wakili wangu Jebra Kambole, wakili Chance Luoga na wote waliohusika Legal Human Rights Center na Watanzania wote waandishi, kwa kipindi chote ambacho nilikuwa katika changamoto hizo, mlikuwa na mimi, tulikuwa naombeana dua, tunapeana ushauri, tunapeana matumaini, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo jambo ambalo lipo mbele yangu ni kusoma. Kusoma ni jambo la msingi sana kwa sababu unaweza ukawa na ufahamu wa vitu kidogo Mungu alivyokujalia, lakini kusoma na kusema kwamba umemaliza shahada ni jambo la msingi sana ambalo mimi naliona ndio liko mbele yangu na ambalo ndio naenda sasa kuvaa soksi ili kuna kumwomba Mwenyezi Mungu miezi mitatu hiyo kuanzia Machi, mwezi Machi, April, May, June, natumia vizuri miezi hiyo ili kuweza kufanikisha kupata shahada yangu na kumaliza masomo na kuendelea na mambo mengine namna ambavyo Mwenyezi Mungu atajalia.
Okay. Sasa utarejea chuo. Je, harakati zako utaendelea nazo au ndio basi tena?
Jambo la msingi ambalo nataka kusema mimi ni kwamba activism kwa mtu huwa haifi. Yaani kama umezoea kutokufumbia vitu ambavyo vinakukwaza huwa haifi. Hiyo ndio Mungu amekuumba hivyo wewe. Kwa hiyo huwezi ukapoteza hali hiyo ambayo unayo. Kwa hiyo Jambo la msingi ambalo nitafokasi nalo kwa muda huu uliobaki ni masomo, kwa sababu naweza nikasema nifanye huku nifanye na huku, kimoja hapa kinaweza kikaporongonyoka. Afu ukiangalia sasa katika hichi kipindi ni kipindi ambacho mimi sio mwenyekiti tena wa TSNP, nimeshastaafu, ambaki wengine, lakini nguvu kubwa kwa kipindi hiki, nguvu kubwa kwa miezi mitatu, miezi mitatu hii naiweka kwenye masomo. Kwa hiyo kwa kumaliza masomo yangu nitakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya mambo mengine ambayo labda hata sijawahi kuyafanya, mengine zaidi makubwa. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba nitaacha, kwa sababu hili jambo activism ama ile sifa ya mtu kutokufumbia maovu, kutokufumbia masuala ambayo si mazuri huwa haifi ile, huwezi ukaiua kwa namna yoyote, ila uwaga inakuwa calmed down na kidogo ili uconcentrate, sio kwa sababu ya kuogopa, sio kwa sababu ya kuhofia jambo fulani, ni ili tu upate muda wa kuconcentrate katika jambo ambalo ulikuwa ukilisubiri kulifanya kwa muda mrefu, na ni jambo ambalo linachukua muda mchache sana. Mfano mimi natakiwa kusoma degree yangu kumaliza miezi 4 tu. Miezi 4 ni michache sana mimi nikiconcentrate na masomo, alafu mengine haya nitakuja kuyafanya zaidi pindi ambapo nitakuwa nimemaliza masomo yangu. Lakini jambo lingine la kusema na kurecommend, sheria waliotumia kunisimamisha masomo bila kupepesa macho ni sheria ambayo haifai, ni sheria ambayo inatakiwa kuangaliwa. Kama sitaiangalia mimi, basi iangaliwe na yeyote hapo mbele, kwa sababu unapomsimamisha mtu masomo kwa sababu ana kesi ya jinai, chuo kinachukua watu wazima, chuo kinachukua kila aina ya watu. Wewe unaweza ukaja ukashtakiwa, ukatuhumiwa kwa sababu ya mashamba yako huko kijijini, lakini kwa sababu ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaambiwa wewe tunakusimamisha kwa sababu umeshtakiwa. Chombo ambacho kinatakiwa kutoa hukumu kwamba huyu mtu ana hatia ama hana ni mahakama. Sasa unapoanza kumsimamisha mtu bila kufahamu kwamba huyu mtu ana makosa au la, maana yake wewe tayari umeshamhukumu. Kwa hiyo ile nguvu na mamlaka ya mahakama umeyaingilia, umetoa hukumu kabla ya mahakama. Na ndio ilivyotokea kwangu kwamba nilisimamishwa mimi kuonekana kama vile nimekosa, kwamba ukae pembeni, tumekususpend. Lakini vile vile mahakama imekuja kutoa hukumu tofauti. Kwa hiyo lazima hili tuliangalie, sheria hizi ambazo zinakuwa si nzuri, tusizifumbie macho, kwa sababu niliwahi kusema kwamba kesi yangu nashukuru Mungu imechukua miezi 9, lakini kuna mtu anaweza akashtakiwa mahakamani kesi yake ikachukua miezi 4, miaka 4, ikachukua miaka 3, alafu mahakama katika miaka 3 ikaja kumwambia wewe hauna hatia. Mnamfanyaje mtu namna hii sasa? Je, mtaanza tena kufanya mumrudishe tena chuo kipindi ashapoteza miaka 3 akiwa nyumbani? Kwa hiyo lazima sheria hizi ambazo tunazo, Students by Law, na sio UD tu, kwa vyuo vyote ambavyo wana sheria za namna hii, waangalie namna gani ya kuweza kuzirekebisha sheria hizi. Si sheria ambazo ni nzuri. Mfano mimi ningeathirika vipi kama ningekuwepo chuo alafu nikaa nahudhuria kesi? Kusingekuwa na athari yoyote. Kwa kumalizia, sitaki kulaumu wala sitaki kumlaumu mtu wala sitaki kumshambulia mtu. Nazungumza tu jambo ambalo lina maslahi kwa vizazi wa wanafunzi ambao wanakuja, kwamba tuangalie sheria hii ili ya mambo ambayo yametokea yasijirudie. Mimi sina chuki na mtu yoyote.